Yes, ni aje, hope utakuwa fresh sana. Bana, leo nimekutana na mshikaji wangu Gigy Money, Gigi Mahera, Gigi Mapesa. Lakini pia sasa hivi bana, mimi napenda kumuita mzee wa chapati. Unataka chapati wewe? Nataka chapati sasa. Mimi ni Roger Mastori, niko na mshikaji wangu Kevin Charles behind the camera. Gigi, leo bana kwenye Instagram kuna kitu kimetrend sana. Nikasema kama wadogo zetu, mdogo wako ameweza kufunga ndoa na ndoa imeenda viral. Gigi ndoa yake lini? Umeona ile ndoa ya
We ukome usinipanikishe. Mama yake kwani kashaolewa? Tutaolewa na muda ukifika Kajala na ndo muda wetu huko. Bahati ya mtu silolee mlango wazi. Kuolewa sio shengesha wala pambe. Alafu nyinyi ile ni bahati. We kuolewa sio kama kaambiwa ndoa wewe.
Mbona watu wanasema mapicha picha ile sio ndoa kweli?
Pambe tu kama mapicha yesu kwa mapicha ya bure. Mashallah kama mdogo wangu kapiga hela ile jambo ni zito umeweza. Omba hela nyingi. Kama ni kiki pia pambe, ila kama kaolewa pia mimi naona ni jambo la heri.
Watu wakawa na jaji.
We mimi kuna muda natamani kujioa wewe. Nimpate mkaka kwa nimwambie kaka tulia wewe, chukua kanzu hii. Kaa kwenye mkeka hapo. Aya niite Bi Aisha. Ah, unataka chapati ndoa pambe, hata kama kaigiza kaweza. Ila inabidi ajue kuolewa ni mara moja, iwe ya ukweli ya uongo. Hicho tu.
Kwa hiyo zile drama sometimes mtu anaweza kafanya hivyo afu baadaye mwisho wa siku ndoa isije kabisa, si ndio?
Jamani sijui wewe ndoa ilikuwa nzuri kama ya Msizwa na Esma iko wapi? Kwa ndoa zipo tu. Ndoa sio kama mnavyozichukulia. Walioana sasa hivi wana maduka yao jamani ya Evila, tulieni jamani. Nyinyi mnaoana mnanukisha na ubani. Paula kaolewa mwacheni aolewe. Wewe nakumanini iwe kiki iwe kweli iwe uongo jamani. Nikafanya pambe kaweza pambe ya muda mfupi. Yaani wewe watu wanatafuta ndoa huko. Wanaolewa wanaachika huko. Ndoa kule hamna ubuyu kwa mwana munyu anatema vitunda baby. La ya ndoa mwacha kandoanike. Vikimshinda sisi tupo tunampokea Instagram likes tunazo. Ha! Si pambe tu vyovyote. Wewe utataka kumpangia wewe utamuoa wewe. Wewe mdogo wetu mtoto si mdogo mwanao. Mamake kasema walla jambo la ndoa tena zamani watu walikuwa wanaolewa miaka 13, 14. Sasa yeye mkubwa mtu mzima wa miaka 20 na yule hadi kukanda ngano anaweza, kupiga deki kwa mgongo anaweza yule. Kula ndizi bila maganda anaweza.
Sasa bwana harusi mbona hajataka kuonekana?
Ndio hivyo mtu mwanaume siku hizi wanawake wamekuwa low shit zai low nyakunyaku, mtu anaweza kukuibia bwana kuliko kukudumisha kwenye ndoa.
Ndio maana mnamficha ficha.
Yaani mimi mwenyewe naficha bwanangu, wewe unamjua bwanangu, Yesu ndo unayemjua. Na unaangalia hivyo unajui. Unastaki nini nacheka na kuchekesha na kutekenya mimi zengwe.
Unanifurahisha Gigi.
System ya mwaka huu kuficha ficha, ficheni wanaume wenu wanaopa ugali nyinyi, mkome nyinyi kucheza na ugali. Wewe ugali unauchezea Insta, unafikiri ugali una kama Faisal mtoto? Unakula ugali na sukari? Huwezi, ule sio ugali ule lazima ule na mboga. Bwana, we. Bwana wangu mimi, yani wewe cheza, we bwana wangu, we, hey. Bibi umuoni. Bibi utatafuta darubini. Sijui SSFI, neutralization, zooming, finder, Google. My friend, this time hakuna kuonyesha ma boyfriend. Yaani wewe utamgoogle. Bwanangu utamuona kisogo, mkono, kiganja nimekupa kikubwa kigimbi. Yaani mwaka huu komwe tu unalipiga komwe kwenye nywele ka nice haircut. Yaani tutajua jinsi ya kuwasifia. Ukitoboa ile ni nice earring. Yaani hakuna kuposti macho yako wala pua na mdomo. Hivyo ndo mnavyovijua. Kwa nini uje kunule mwingine hamtaki yule bwana? Bwana akakukuta zako Dubai, labda akakutana naye Nairobi, kakupenda mashallah, mke wangu njoo tuishi. Umekuja kwenu unaenda chooni yule bwana anampa huyu Mwantumu, huyu Mwajuma. Ni ninavyokuambia umeokota hivi umepima naye. Bwana mwenyewe unarudi unamkuta ametoka vipele vya baridi. Yaani umbea alopoa dakika 3, wewe mtambulishe bwanako kwa waje na wajua waje. Mtu ambaye shemeji kuwa makini sana. Huyu aliumwaga gonolea sugu shemeji na UTI sugu. Wewe unamkuta chume baby okay. Kumbe maneno aloambiwa na mashoga zako ulivyoenda chooni. Sasa nini wamjue shemeji yao? Tukutane kwenye kitchen party, kwenye Met Gala, tukutane kwenye red carpet. Yaani wewe bwanangu tukutane siku sijui, yani na nikiolewa naambiaje kama Aisha Bueti. Ndoa Zanzibar tunafanya reception. Hakuna kukaa na bwanangu. Pambe alafu mimi nimependa wewe.
Kimya kimya.
Mimi mwenyewe bwanangu namjua.
Simjui hata siku.
Hata nikibadilisha pia hujui na kuwala, yaani kwa huko kofi pesha. Oh yeah, wanatambaga vipi? Maana ukimtambulisha bwana naye anakupa enya enya. Mara kwambia, nimeona message hapa. Huyu Irene kapendeza. Nasikia ntizike nywele zake nzuri, naomba unataka kunitia pressure tena. Kwa sababu wanamjua.
Lakini ukiwa mjui asifie anti, hakuna cha wema leo nywele nzuri, unasikia tu marafiki zako master wenzia au master wenzia, yani yeye mwenyewe anakuona star. Ila akishakuwa karibu anakuambia marafiki zako anaita mazoea. Oya, utakaa nyuma ya pazia bro. Huku mbele ni mangamngamu, mishono, mapazia, mabehewa, maphotoshoot, mavibox, maevila. Yaani wewe ungetaka kuonekana unanilipa. Yaani tunaongea baby kitandani kesho nataka unipost, niambie mkataba wako shilingi ngapi Instagram huko? Watu wajue unampenda mbele, watu mimi wanajua, afikiri wanajua kabisa mimi mlevi. Na ukilewa pombe zinashuka chini. Ina maana ala na sisimizi.
Bwana Gigi no.
Sasa unajua yani wewe ni kwamba mimi silalwi. Uongo ningechanganyikiwa. Wewe unazijua unapojua Nyegezi? Mwanza kule.
Mwanza wewe.
Nyegezi.
Napajua.
Ukiwa uingiliwi Nyegezi anakuja da. We unaanza kuwa na hasira. Sasa mimi na hasira. Sasa kwa nini hutaki kupostiwa? Yaani tu wewe jua mimi sina matatizo ya kwenda Mwanza.
Wife material.
Ni nani ila?
Gigi Money naye ni wife material.
Ukome? Unataka jamani?
Haupo. Haupo kwenye wife material. Au?
Hapana. Ah, wife si nani? Wife mmoja Paula ndo kaolewa. Wengine wote si madunga dunga hembe. You know.
Wakina Mandonga au?
Mandonga ni mtu kazi. Ukichezea na cheza na nyota yako. Nachukua. And just know like wife sio mimi kujisema, mwanaume. Mwanaume mwenyewe kiasi kwa ananishindwa kwa ananichoka. Wife utatoka wapi? Napika. Rafiki kuna wengine tunapika tunajipikilisha kama tuko kwenye kibababara. Hatuolewi, unaisha tu kuungua midonda. Sisi juu wife material atakuwa inabidi aweje. Maana kama kupika si tunapika. Tunaungua. Mimi hadi chujo la nazi ninalo nyumbani. Ila wife material sijui ukoje. Ila mimi nishajioa wewe. Unajua kuna muda pia hatuolewi, unakuta ushakaa na bwana zaidi ya miaka 4. Si ndoa hiyo.
Ndoa ya kabisa.
Ila vinakushinda wewe mwanamke, vinakushinda, unaanza kuona
Ulikuwa unakaa unamfulia kabisa mshikaji na nini?
Mapensheni.
Unampikia.
Mapensheni.
Mapesheni nini Gigi?
Mapensheni si ya ugwadu. Yaani unaongea vitu vya kufanya sura yangu jikunje.
Okay, sawa tumalize hapa. Gigi, watu wanaulizana Gigi mbona siku hizi kapungua? Sio ule mwili ambao tulikuwa tumemzoeaga kumuona. Ni kama siku hizi mwili fulani slim na nini. Ni jinsi ambavyo pia umeanza ku maintain mwili au inakuwa?
Kwa hiyo ndakusemaje? Nina magonjwa ya zinaa. Yaani nyinyi hamkomeanua kipimo tuje kupima hapa kwenye interview yako.
Ah, no way.
Hapana, wewe utakusemaje? Unataka kunipandikisha nitakupiga na kikombe loja.
Ah, no sense. Watu wanauliza Gigi mbona amepungua sana? Mambo ya kupima, najua Gigi unapima.
Amuoni jimu, amuoni mi watu wanakata miutumbo huko. Amuoni mi slim tea. Mimi sinatangaza midawa ya naisha sehemu mgongo inavyoinywa. Amuoni ile midonge ilivyo mipana minene inatisha. Wewe utanenepaje na midonge kama vile? Amuoni mikanda ya vile anavyojifunga ili tumbo. Hichi kibox amkione nilivyovaa kitaingiaje na vibox mwisho size XXL. Ingi balozi bidi ni balance na biashara zangu, excuse me.
Kumbe
Afu mimi napenda kibox kuliko sijui na matatizo gani.
kipindi kile ulikuwa na shape Gigi.
Ilikuwa inanisumbua hatari. Nikipita tu kama ananizomea. Zena ila kibox akitikisiki kwa madoido unakuwa uko stable class. Yaani wewe jua tu mimi mzo nalizika. Yaani wewe kama unaona mwembamba mimi pambe. Kama unaona mnene pia pambe, kwa sababu mimi anayeteseka zaidi na kujua utamuhuni. Bwana ananiambia maneno ya ajabu tu kila siku, ananiambia umeweka nini huku, mbona mwili wazidi kuwa mzuri? Sasa wewe unakukesa nini mwili? Kwani unakuzuia sehemu ya kulike? Au huwezi ku comment nikiwa mwembamba? Na mjaona watu wembamba nyinyi mtakimbia. Mimi ni English figure. You know where?
Gigi, kwani umezungumzia kuhusiana na issue ya kupima? Unapimaga mara kwa mara?
Mwisho jana mwanangu. Sijui nataka oya muoga vipi? Yaani oya.
Na wewe ni mwoga kupima?
Sio muoga kupima, muoga kupata magonjwa. Yaani naogopa sana. Katika vitu ninavyogopa duniani. Kulikuwa kuna corona, nashukuru imepungua. Ila HIV, when I say HIV, this is for young generation. Tumekuwa tunatoa sana utu wetu wa kindani kwa kuamini mtu kwamba eti wewe ukimwi sijui ufia hapo hapo sijui nini. No, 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 no. Kwa sababu ile inasababisha matatizo ya akili. Let's say that unaishi kwa matumaini, unakuwa una hasira, ukikutana na mtu ambaye kapendeza, yuko healthy, unasikia maumivu kwamba yeye nani. Kuna wengine wanajikuta, wasichana wengi wanaweza kupitia ile ya kutamani kwamba waambukize wenzao makusudi ili utembee na wanaume zao mabwana, unaelewa hiyo kitu eh?
So how can you run from that mindset? Ni kujitekea mwenyewe. Tunakaa na marafiki, wewe watu nalomba mtu ashindi sasa hivi kujikata kiwembe kaka kumiminia damu kwenye kinywaji chako. I'm telling you. Sema hapo ndo mimi sinywi bia. Pombe na ukunywa yenyewe vidudu vyako vinakauka, vinaoza, vinapikika, vina yani. Hey, abego.
Vinakaukia huko kwenye.
Yaani vinaiva baby. Yaani mpaka nikija kuvinywa mimi vidudu vyako viko yani cherry, very cherry like yani tukirudi kwenye point kwamba magonjwa ni yapo real. Ukiona unapata magonjwa kama UTI, gonorrhea, magonjwa sana sana ya PID mara kwa mara, sijui nini, uwezekano basi wa kupata hata magonjwa ya zinaa unakuwepo mkubwa sana na ni kwa njia rahisi sana. Kwa hiyo inabidi ufanyaje? Jitunze, chagua. Afu oya, wewe ukimwona tu mwanaume unaambia baby tupime, anaogopa. Achana naye. Au bwana ameamka siku moja hayui. Unajua kuna mtu siku zinashuka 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 mpaka zinakaa pale. Zikikaa pale wewe. Unaweza ukajikuta tu umelala na mlinzi. Yaani wewe unakuwa tayari tayari tu. Kwa nani matamanio ya kimwili yasimfanye mtu akashusha thamani yake haraka, kwa sababu Nyegezi hapaami. Amini kwamba kile ni kituo kikubwa. Yaani kwamba ukipongelea Nyegezi haziwezi kuama kwenye kipale. Yaani kile ni kituo kikubwa, kiheshimiwe. Kwa hiyo hakikisha una control upandaji wako wa usafiri. Si unanielewa? Yaani kile ni kituo. Magari samaki wanachukua pale, mandoo pale. Yaani ukienda Mwanza hujapita Nyegezi basi hujafika Mwanza. Kwa hiyo jua tu mwili wako chukulia kama ni Mwanza na Nyegezi ni kituo. Si umenielewa? Usipokuwa makini utakuwa kila siku unaenda Mwanza mjini unarudi Nyegezi. Mwanza mjini unarudi Nyegezi. Kwa sababu miamko ya mwili ni kujiendekeza mentality yako. Kuingiliwa kila muda. Sasa kuna mtu akwambia, oh, yani sina boyfriend, I'm too horny. Wewe, utakufa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.